Nataka tuendelee na somo la semina yetu inaitwa Maajabu ya Jina la Yesu. Kumbuka tuliona kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3:23 kwamba tumepewa amri ama agizo kuliamini jina la Yesu na kupendana sisi kwa sisi. Ni sawa? Lakini pia tukaona Mtume Petro akituambia katika Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Sawa? Sasa Petro anasema hivi, wokovu unapatikana tu katika jina la nani? Jina la Yesu. Tuko sawa? Sawa. Nikakwambia ili neno wokovu ni neno la Kigiriki nini? Sozo, ambalo maana yake nini? Kuokolewa. Ni sawa? Kufunguliwa, si ndio? Kuponywa, na ile maarufu nini? Na kadhalika. Ni sawa? Ama si sawa? Na nikakwambia ili jina Yesu ni sawa? Kwa Kiebrania ni Yeshua ama Yehoshua, ambalo maana yake nini? Maana yake Yehova. Yehova ndio inaandikwa hivi, Yod He Va He. Yehova ni nini? Ni wokovu, ama ungeweza sema wokovu wetu. Kwa hiyo ndo maana ya jina la Yesu. Kwa hiyo unaposema Yesu, unasema Yehova nini? Wokovu, ama Yehova ni wokovu wetu. Tuko sawa ama si sawa? Sawa sio sawa? Okay. Tuko vizuri mpaka hapo? Ama tuko vizuri? Sasa jana tukaangalia kitu kidogo, tukaona kwa mfano kwenye Mathayo 21 mstari wa 21, Bwana Yesu anasema ukiwa na imani usipokuwa na shaka utafanya nini? Utasema. Na jana tulikuwa tunaangalia imani katika jina la nani? La Yesu. Nini maana ya kuamini jina la Yesu? Maana yake tumepewa amri, tumepewa agizo kuamini jina la nini? La Yesu. Nakumbuka hiyo? Ama mkumbuki? Ehe. Tukaona kwamba tumeambiwa kuamini jina la Yesu. Tulisema tumepewa nini? Agizo. Tumepewa agizo na nani? Na Mungu. Tuliamini nini? Tuliamini jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo tunataka tuliamini jina la Bwana Yesu. Yesu Kristo, actually sema Yesu Kristo, mwana wake Yesu Kristo. Ni agizo. Ni agizo. Ni agizo. Tuko vizuri mpaka hapo? Ama nimewacha? Tunaenda vizuri eh? Inabidi tukumbushie hivi. Hivi vitu sio vigumu sana. Ila vigumu ukiwa na akili nyingi. Kama ambavyo baadhi yenu nawaona. Kwenye Matendo ya Mitume 3, mlango wa 3, baada ya Petro kumponya yule kiwete, tukaenda ule mstari wa 16. Anasema hivi, na kwa imani katika jina lake.
Si ndio? Ambaye jina la Yesu, si ndio? Jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Sawa? Tukasema wengi wametia imani kwenye imani yao. Ni sawa? Badala ya kuweka imani katika jina la Yesu ama kwa Yesu. Sasa tukiongea inaonekana kama nyepesi. Nikatoa mfano. Nikasema unaangalia huo mti hapo nje, alafu unasema naamini chainsaw inaweza ikaangusha huo mti. Sawa? Kwa hiyo unaenda unachukua chainsaw, aidha ya kuazima, ya kununua, haijalishi. Ukija kinachoangusha huo mti ni nini? Chainsaw, sio kuamini kwako. Si ndio? Lakini kama wewe ni mlokole mzuri, utachukua chainsaw, utakamata mkononi, na inawezekana hata ukaiwasha, alafu utaanza kusema naamini chainsaw ina uwezo wa kuangusha mti. Naamini chainsaw ina uwezo wa kuangusha. Mtumishi, ninaamini hii chainsaw inaangusha huu mti. Naamini. Weka basi, ngoja kwanza naangalia imani yangu ikifikia viwango, sasa ndo nitaweka chainsaw. Kwa hiyo imani yangu haijafika bado. Kwa hiyo tukiri kidogo, omba, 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 tufunge mtumishi mpaka kazi ya imani yako ilikuwa nini? Kuchukua chainsaw, kuileta kwenye eneo la tukio, unaiwasha, alafu ukiweka pale chainsaw inamaliza mambo yake. Sawa? Sasa of course akija mwenyekiti wa kijiji atasema nani ameangusha huu mti? Si ndio? Baadaye wanakijiji watasema yule pale. Mwenyekiti atakuja atakwambia wewe umeangushaje huu mti? Nimetumia chainsaw. Wangapi wanaona huo mtiririko? Ama mjaona? Kwa hiyo chukulia chainsaw ni jina la Yesu. Umemwona mtu ana matatizo, ana mapepo, ana ugonjwa, ana nini, na anahitaji kufunguliwa.
Amina.
Ni sawa? Kwa hiyo unafanya nini? Unatumia jina la, unaleta kwenye eneo la nini? La tukio. Tumeenda vizuri mpaka hapo? Na jana tukasema unapotumia hilo jina la Yesu unalitumia sawasawa na maelekezo yake nani? Yesu. Lazima ufuate maelekezo ya Bwana Yesu. Kwa lugha nyingine, kinachokupa ujasiri kutumia jina lake ni kile ambacho Bwana Yesu mwenyewe amesema ama ameagiza. Ni sawa ama si sawa? Okay, jana nikawafundisha, tukaangalia Luka 17:6.
Haleluya.
Yeyote atakayewambia mkuyu ng'oka ukatupe baharini, mkuyu utafanya nini? Na nikawapa mfano, nikawaambia kwamba nilitumia agizo hilo, huo mstari, nikaamuru mapepo yatoke, sikuongeza kitu. Kwa sababu gani? Bwana Yesu alisema nikiuambia mkuyu ng'oka ukatupe baharini, mkuyu utanitii. Kwa hiyo mkuyu unanitii sio kwa sababu nimesema, mkuyu unanitii kwa sababu Bwana Yesu amesema, nikisema mkuyu utatii. Kwa hiyo mwisho wa siku mkuyu unatii nani? Yesu, sio mimi. Kama jaribu upande huu. Bwana Yesu amesema nikiuambia mkuyu ng'oka ukapandwe ukatupwe baharini, mkuyu utanitii. Kwa hiyo nazungumza na mkuyu na uamuru mkuyu ukatupwe wapi? Baharini. Mkuyu unanitii sio kwa sababu mimi nimesema. Mkuyu unanitii kwa sababu Bwana Yesu amesema nikiuambia mkuyu ng'oka, mkuyu utang'oka. Na kwa sababu hiyo mkuyu unamtii Yesu, sio mimi niliyesema. Mimi nimesema kwa sababu Yesu ameniambia niseme. Kwa hiyo mkuyu unanitii kwa sababu ya Yesu, sio kwa sababu ya mimi nimesema. Ingawa kusema lazima niseme kwa sababu ya... Kwa lugha nyepesi, nisikilize, kwa lugha nyepesi, mimi nimemtii Yesu nikasema, na mkuyu nao unanitii mimi kwa sababu Yesu amesema.
Wangapi wanatamani wangepata hicho kipande wakae wakasikilize tena? Sawa? Na kwa maneno nitakavyowaambia mkuyu toka katika jina la Yesu. Sawa? Ujasiri wangu haui katika maneno yangu. Ujasiri wangu unakuwa kwa Yesu na kile alichokisema. Kwa hiyo focus yangu namtazama nani? Bwana Yesu na yale aliyoyasema ndiyo yanayonipa uhakika kwamba huyu mkuyu utaenda baharini. Si ndio? Ama sivyo? Ndio maana hata jana wakati namhudumia dada yule hapa, sikuongea chochote. Mliona nimeongeza chochote? Nilikuwa naangalia nini? Agizo la Bwana Yesu. Alisema, tukisema kwa jina lake ngoma zitaitika. Kwa maana jina lake kuzungumza. Sasa ni muhimu. Wengi mmetia imani kwenye imani yenu, ndio maana mnachemsha. Kabla ya chochote unaangalia nini? Staili yetu ya nini? Staili ya nini? Ya kenge. Unacheka kama una imani. Na bahati mbaya ukuta wamekuwekea yai la kuchemsha, ukifanya ngoma haipasuki. Ni sawa ama si sawa? Na uzuri Bwana Yesu asemaje? Yeyote. Nani? Nani huyo? Ye? Ye? Awe mtu mzima au mtoto mdogo. Ye? Awe mwanamke au mwanamke. Ye? Awe mtumishi ama raia wa kawaida. Naenda mbali zaidi. Awe nabii wa kweli ama wa uongo. Awe mtumishi tapeli ama wa halali. Sasa piga picha hii nikakuonyesha kama Bwana Yesu jina lake linatumiwa na matapeli linafanya kazi. Je, si zaidi sana wewe mtakatifu wa Mungu? Maana nakuona ulivyo mtakatifu yani. Yaani mtakatifu mpaka malaika wanakuogopa yani. Anasema ondoka mbele yetu si wachafu. Kwa hiyo ina maana zaidi sana jina la Yesu litakiwa lifanye kazi kwako. Ya wale waovu wanawaambiaje? Ondokeni kwangu, sikuwahi kuwajua kamwe. Lakini tulitumia jina lako kutoa mapepo, najua. Lakini tulitumia jina lako kuponya wagonjwa, najua. Kwa sababu jina langu linapotumika mahali popote lazima nitokeze. Ni sawa ama si sawa? Sawa si sawa? Sema jina la Yesu linapotumika mahali popote lazima atokeze. Wewe ukiitwa unafanyaje? Unaitika. Kwa hiyo wanadhania ukimuita Yesu anafanyaje? Kwa Wakristo aidha wanadhania Yesu ni kiziwi, ukimuita asikii na kwa maana haitiki, si ndio? Au wanadhania Yesu amejaa dharau, unamuita anasikia lakini anakataa kuitika. Waona watu wakipata changamoto, hey, Yesu, Yesu! Kwani wanapaza sauti? Yuko wapi? Yesu, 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 Yesu. Tunakuita, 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 tunakuita. Unakuja, unakuja, unakuja. Tumeelewana? Mbona kama hamtaki? Ama naeleza inawafanania mpaka unajisikia vibaya, maana inakufanania namna hiyo. Kwa hiyo jifunze kuwa na imani katika jina la, kuwa na imani katika jina la Yesu sio kitu cha ajabu. Haya, ngoja tuongezee. Imani. Nini? Imani ni nini? Ni kuchukua hatua sawa sawa na nini? Na kuamini kwangu. Ni sawa jamani? Kwa kama naamini Jina la Yesu lina uwezo wa kumponya huyu mgonjwa, nitalitumia. Na nitakapolitumia hilo jina, maana yake nini? Sasa imani wanasema ni noun kwa Kiingereza, ambao nini? Ndio mnasema jina ama mnasemaje? Mnaita nini? No, nomino, nonihino, nomino. Sawa? Na kuamini wanasema ni verb, ambao ni nini? Kitendo. Kwa hiyo unaweza kuona imani ni nonihino, nomino, na kuamini ni verb. Kwa hiyo kuamini ni kitendo, imani ni noun. Kwa hiyo ungeweza sema imani ni kama kitu, kama vile mtu alivyo mtu, si ndio hivyo mnavyosema? Jina la mtu na fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo kama ninaamini nitachukua nini? Hatua. Ninapochukua hatua nakuwa nimeachilia nini? Imani yangu. Na imani yangu itashirikiana na nguvu ya Mungu kuleta udhihirisho sawa sawa na nini? Na kuamini kwangu. Kwa maelezo zaidi kuna kitabu kinaitwa Imani Makini, Nunua. Unasema yule unaifanyia nini? Nakula. Sasa inakuuma nini? Kwani wewe umeandika? Si nimeandika mimi? Joking. Lakini tafuta kitabu kitakusaidia, sawa? Kwa imani ni kuchukua hatua. Kwa kama unaamini jina la Yesu linafanya kazi, si ndio? Kama unaamini jina la Yesu lina uwezo wa kumponya huyu mtu ama kumfungua huyu mtu, utafanya nini? Utalitumia. Ni sawa? Na utakapolitumia, si ndio? Hakikisha imani yako haiwi kwenye kuamini kwako. Imani yako inakuwa katika nini? Jina la Yesu na yeye Yesu mwenyewe. Tukaona kwenye Yohana 14:12. Si ndio? Petro anamwambiaje, Bwana Yesu anamwambiaje mitume? Na lolote mtakalo agiza kwa jina langu. Nini? Lolote mtakalo agiza kwa jina langu, mimi mwenyewe nitalifanya. Mimi mwenyewe nitalifanya. Swali, una uhakika? Una ujasiri huo? Na ndio swala la uhusiano kati ya wewe na Yesu linapokuja. Kama utengi muda wa kukaa na Bwana Yesu na kumuelewa, utapata shida. Unaweza ukatumia jina lake bila kuwa na uhusiano naye. Inawezekana pia. Nasema inawezekanaje? Waulize manabii wa Arusha wanaochaji hela. Wakanya jaribu upande huu. Kwani wampeleke udongo nyie? Huwa hamnunui fruto? Chumvi? Watu wanajikausha sasa tayari sio wao hapa, yani wakati mshaliwa hela sana. Wanadhani sio sijui. Yaani mmebakisha kwenda na jogoo tu kanisani. Kia kia jogoo leupe. Ia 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 ia. Nini? Jumapili ya kupandisha nyota. Maana kama mnaenda kurudisha nyota, haki hangaiki. Mtaenda kupandisha nyota. Watu hawataki tena, watu wanaduna. Toba ya nini mnasema? Toba ya udongo. Toba ya nini? Ya ardhi. Ya ukombozi wa ardhi. Toba ya ardhi. Can you imagine toba ya ardhi? Mnaenda mnakaa semina wiki nzima. Wakati laana ardhi iliondolewa kwenye Mwanzo 8. Hivi mnajua hiyo? Ama mjui? Mungu alisema sitakaa ni laani ardhi tena kwenye Mwanzo mlango wa 8. Laana ardhi iliisha kwenye Mwanzo 8. Alafu nyie miaka elfu ngapi, karibu 6,000 baadaye bado mnaomba yes. Hosea 4:6. Wajinga ndio waliwao. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kasome kwenye Mwanzo 5 unatoka unabii kwamba Nuhu alivyozaliwa ndiye atakayetuokoa kutoka katika taabu za mikono yetu katika nchi ambayo Bwana ameilani. Mwanzo 8 Mungu anasema sitailaani nchi tena kwa sababu ya maovu ya mwanadamu. Ingawaje mwanadamu tangu ujana wake mawazo ya moyo wake ni uovu mtupu. Anasema hakuna uovu wote ambao mwanadamu anaweza akafanya mimi nikalaani ardhi. Mlango wa 9 akaibariki.
Okay, mnapotolea macho. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi kuona mashamba ya kahawa yale ya wazungu? Kuna shamba moja la Kiboe. Nani aliwahi kuliona shamba la Kiboe? Okay. Shamba la Kiboe lilivyokuwa kwa wazungu linang'aa, limependeza hivi. Wakachukua Waswahili wanaitwa KNCU. Nini ikatokea? Likapauka. Akarudishiwa mzungu tena, likafanya nini? Likanawiri. Wakarudishiwa Waswahili, likafanya nini? Likapauka. Majuzi juzi hapa wamekata, wameka na maparachichi kabisa, isiwe tabu. Okay, kama hiyo ardhi imelaaniwa, kwa nini kwa mzungu inatoa vizuri alafu kwa Mswahili inakataa? Na? Asante sana mama mwinjili. Anasema hamna utunzaji. Na mlokole alivyo ni mvivu, atunzi shamba lake alafu aenda kwenye maombi ya ukombozi wa ardhi. Okay, najua imewapita wengi hiyo. Wewe uzingatie kanuni. Najua nilifundishaga nadhani Mbeya. Jamaa mmoja akanifuata akaniambia, nani mtumishi? Mimi nina shamba. Sikumbuka aliniambia si ana eka 2. Sitaka nisahau yule jamaa swali aliniuliza. Akaniuliza, nimekusikia. Kwa hiyo sasa kwa kuwa sisi ni wabarikiwa wa Bwana, kuna haja ya kupalilia shamba na kuweka mbolea? Wewe ungemjibuje? Wangapi waona mtu anameona unatamani umuoshe kichwa na jiki? Unachukua kichwa kile, unachukua maji unatia kwenye jiki, kwenye ndoo, unamuinamisha. Kuju, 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 kuju. Unamwambia fungua na mdomo tuingize humo ndani ili iende kwenye ubongo. Anyway, tuache utani turudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ni kuchukua hatua sawa sawa na kuamini kwangu. Kwa swali linakuja, unaamini nini kuhusu jina la Yesu? Actually swali zuri zaidi, unaamini nini kuhusu huyu Yesu? Maanake jina lake haliwezi likawa lina uzito katika maisha yako mpaka yeye mwenyewe uwe unamjua ama umesikia habari zake. Ni sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Oh yeah. Unajua sasa huwa kuna tukiwa watoto, mimi nimekulia Monduli. Kuna jamaa mmoja tulikuwa tunasoma naye, actually jina lake ni Julius. Lakini jina la mtaani na watoto na watu wa kawaida wakawa wanamuita Chizi. Na ni kwa sababu bahati mbaya huyu ndugu aliungua. Akiwa mdogo alianguka kwenye moto akaungua, kwa hiyo mdomo hapa pakashikana na hapa, mdomo ukawa unakaa wazi, mkono wa kulia uliungua wote, mkono wa kushoto ukaungua, ikabakia vidole hivi viwili na hapa. Kwa hiyo ukimuona muda wote mate yanadondoka. Alafu alikuwa ni mkorofi hujawahi kuona. Kwa hiyo ukiambiwa Chizi huyo, unatafuta njia yako. Maana yake akikupiga konzi, kichwa lazima itoe damu. Yaani kama umepigwa na jiwe. Kwa hiyo tuko wadogo, tulivyoenda kuanza darasa la kwanza, alas, Chizi naye ni mmoja wa darasa la kwanza. Alikuwa mtu mzima kuliko sisi. Kwa hiyo naye amekuja darasa la kwanza. Mnamuogopaje? Yaani kila siku pande yake ule mstari wote ule kwenye ile desk lile, nani anakaa naye kwenye desk? Kwa hiyo mtu akikunani tunaambia Chizi huyo. Alafu shule ya msingi tuna maandazi. Maana alikuwa hata akishika penseli mnaogopa kuishika kwa sababu mate anamdondoka. Muda wote mate anamdondoka. Shule ya msingi kuna maandazi. Tumeenda kwenye maandazi siku hiyo, Chizi naye kaja kununua maandazi. Akanunua andazi. Kwa hiyo mimi niko pale nanunua maandazi. Watu wameshatawanyika. Sasa mimi nilichelewa kutawanyika, maana yule mama alichelewa kunipa. Kwa hiyo tumepokea, kwa hiyo kwa mama kama watatu wanne hivi. Kwa hiyo wakati anapokea kwake na mimi nimepokea kwangu. Alipopokea la kwake akachukua akang'ata. Wakati namwangalia namshangaa, baada ya kung'ata akanipa. Wewe ungefanyaje? Ukikataa unajua nini kinafuata.
Nikachukua ngoma nikala. Na mimi nikang'ata la kwangu nikampa. Akala, akang'ata lingine akanipa, nikala. Guess what? Tukawa washikaji. Sasa umsogelee Huruma Gadi. Nina jina lipitalo majina yote shule ya msingi. Yaani usithubutu kulichokoza. Yule bwana tumekuaga marafiki mpaka tukamaliza shule ya msingi, mpaka baada ya kumaliza bahati mbaya kuja akafariki. Yaani tulikuwa tunapendana, yaani mimi ndio nilikuwa best friend yake. Monduli nzima ni mimi na yeye, tumeshibana hujawahi kuona yani. Yaani ananipenda. Hata wakati tumemaliza shule tumekuja Arusha, baadaye anaweza akaja Arusha kunitembelea, ama mimi nikafunga safari kutoka Arusha nikaenda Monduli kumtembelea. Tulikuwa marafiki, lakini nina jina. Ni sawa? Nina nini? Nina jina. Maana yake ukinisogelea tu anakuambia oh, jamaa yake na chizi huyo. Sasa na wewe una jina lipitalo majina. Kwa nini nilikuwa natanua? Kwa sababu wanamjua. Na mimi namjua. Kwa hiyo unajua yani unapata ujasiri atakayenichokoza. Wangapi wananielewa? Sasa shida yetu ni kwamba hatujataka kumjua Yesu. Tungemjua tukamuelewa, ujasiri ambao tungekuwa nao sio tu kuhusu yeye, lakini kuhusu kutumia jina lake. Kwa ni ujasiri wa viwango. Sasa na ile nani anaitwaga nani, nimeshamsahau jina. Kuna mzee mmoja kwa Dar es Salaam kwa tapeli tapeli sana. Aenda akamtapeli hata Mwalimu Nyerere. Kwa anaitwaga nani? Kaenda pale Msasani, kamtembelea Mwalimu. Wenzile Mwalimu Nyerere rais wa nchi. Wameenda wamepiga story hapo jioni, Nyerere alikuwa mtu wa watu. Wameongea, wameongea. Mwalimu Nyerere akatoka kule nje akaanza kumuonyesha matofali na nyumba, sijui nataka kujenga, sijui na nini. Wakapiga, hongera sana. Kesho yake mwalimu anasafiri, sijui kaenda wapi, sijui Umoja wa Mataifa, sijui kitu gani. Jamaa mchana akaja na tipa. Akasema nimekuja kuchukua yale matofali. Si mnaona mwalimu akinyosha jana? Akasema yeye, akapakia yote. Baadaye mwalimu amerudi. Anafika nyumbani, matofali yangu yako wapi? Sasa si fulani amechukua ule mtu. Ai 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 ai. Jamaa ametumia nini? Jina. Kama anaanza kuelewa kwa sababu wao wanamjua mwalimu kwamba huyo atakayethubutu kumtapeli mwalimu ni nani huyo? Kumbe kuna watu bwana. Unaonaje huyo jamaa hana tofauti sana manabii wa siku hizi wengi? Piga jina la Yesu afu anakula kitu yani. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tupige hatua. Kwa hiyo ninachozungumza ni nini? Kwamba imani yako ama ujasiri wako katika jina la Yesu litategemeana na ufahamu wako kuhusu Yesu. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa swali linakuja, huyu Yesu wa Nazareth ni nani kwako? Ni nani kwako? Wala sio kwenye kanisa, kwako wewe binafsi. Yeye ni nani? Maanake mpaka umeweza kulijibu hilo swali kwamba yeye ni nani kwako, bado utaendelea kupata changamoto kama watoto wasikiwa. Walisemaje? Tunakuapiza kwa Yesu yule anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Alafu pepo akasemaje? Okay, Yesu namjua, Paulo naye namjua. Sasa nyie wenzangu ni wakina nani ninyi? Pepo akawarukia. Na yule pepo alikuwa na adabu yani. Jamaa wakatoka na vichupi. Yeah! Imagine ndo mtumishi umeenda mtaani. Alimfurahisha yule mtumishi wa wapi yule? Wa Iringa.
Akamng'ang'ania Mkongo kwenda kuhubiri Injili Kongo. Mtumishi Mkongo yule akamwambia mtumishi, Kongo acha, acha. Akasema hakuna. Bwana amenikutanisha na wewe kwa kusudi maalum. Unajua mimi nimeitwa katika taifa la Kongo. Kwa hiyo akang'ang'ana mtumishi wa Iringa yule mpaka akaenda Kongo. Akaenda akaingia ibadani. Jana anambia huku kuwezi, huku kuna mauzauza. Sema. Sio unajua salamu zetu za wachungaji wa kilokole tena. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ni mume wa mke mmoja. Unajua kuna siku nasema sio, unajua kuna viushamba ushamba vya watumishi hivi. Ni mume wa mke mmoja, na Mungu ametujalia watoto, sikumbuka sio watatu, sio wangapi. Kwa wakati anasema vile, watu wakaanza kucheka. Watu wameangua kilio, kicheko. Yeah. Sasa akawa anashangaa watu wanacheka nini? Sasa anaona wengine waliokaa nyuma kwa sababu hawaoni vizuri wananyuka kuangalia. Kwa hiyo ikabidi angalia wanaangalia nini. Akaja akagundua hawamwangalii huku juu, wanamwangalia huku chini. Alipoteremsha macho hivi, hana suruali, hana chupi. Yule mwenyeji wake alikuwa ananieleza, anasema yani nilivyoona ameingia, tulivyoingia pale, alivyoingia kanisa, alivyosimama tu mbele, anasema mimi nilikimbia nikawahi hotelini. Kwa hiyo mchungaji ameshtuka ndio hivyo. Na alikuwa amepewa na mazawadi na mavitenge na nini, aliacha vyote madhabahuni. Uchi. Okay, kwa nini walimweza? Ni kwa sababu ni mtu ambaye anamhubiri Yesu lakini hajui mamlaka iliyoko katika jina la Yesu wala Yesu mwenyewe. Nimewaletea tabu watumishi. Kama naona wengine mkialikwa Sumbawanga hivi. Mnanielewa nachokizungumza? Tunataka tumuelewe huyu Yesu, yeye ni nani? Yukoje? Mamlaka yake ikoje? Mamlaka yake inafanyaje kazi? Tuko sawa? Alafu hilo jina lake tutaanza kuona maajabu sasa. Kama humjui, huwezi ukaelewa jina lake lina uzito gani, lina nguvu gani. Na watu watakuchezea wanavyotaka. Inakuja kuja? Watumishi wanapataga challenge. Unajua saa ingine unaweza kukaa unafundisha hapa, alafu anakuja mtu ana pepo na majini ama whatever. Wewe umekaa unafundisha hapa, majini yanaanza kuzungumza na wewe ama yale mapepo. Kwa kama hujui Yesu ni nani na mamlaka alionayo na ukuu wa jina lake, utaanza kupata shida ukiwa huko mbele. Mpo ampo? Stories ziko nyingi za hivyo. Kwa hiyo sasa hiki kitu sio special tu kwa watu wanaojiita watumishi. Ni kila mtu anayeliitia jina la nani? La Bwana. Anatakiwa amjue yeye ni nani. Yesu ni nani kwako? Huyu Yesu wa Nazareti ni nani kwako? Ni sawa? Unaweza tukafanya kasafari kidogo. Najua mnajua, lakini tukijikumbusha sio mbaya. Haleluya. Adventure za utumishi hizo. Hayo kuna mambo. Unaweza kachana tu. Ndio sana mzee mmoja alitoka hapo Chalinze hapo da. Kaitwa kwenda kuagua Sumbawanga. Wewe mganga wa kienyeji unaenda Sumbawanga wewe una akili? Katoka hapo kaenda Sumbawanga. Unajua maana ya Sumbawanga? Tupa uchawi. Kuna mtu huko pale anaambia Sumbawanga. Yaani tupa. Mzee kaingia na vibuyu vyake Sumbawanga. Guest kalala, kesho afanye kazi ya kuagua. Sumbawanga katoka Chalinze Pwani.
Kilomita ngapi unajua? Mamia, karibu 900 sijui elfu na ngapi. Kaingia kalala. Kesho yake asubuhi alfajiri kashtuka ili afanye kazi, anaangalia akajikuta yuko Chalinze. Alafu mbaya zaidi vifaa vyake vyote vimebaki Sumbawanga. Vitu hivi. Kuna mambo ukielezwa, jamaa huyu wa Kongo akawa ananielezea, mtumishi ana tabia ya kuombaomba. Hii kulazimisha watu kushinikiza. Anasema mtumishi akanishinikiza ampe sijui dola 1000. Anasema nikampa. Nilipompa bado mtumishi akanishinikiza nikamnunulie kuku. Jogoo la mboga anataka kupeleka nyumbani kwa mke wake. Yaani jogoo la dhuluma. Jamaa yule anasema wakati natoka naenda kutafuta lile jogoo, yale majini yangu yakanitokea. Yakamwambia chukua ile jogoo mpelekee. Akachukua jogoo akaenda akampelekea mtumishi. Mtumishi, oh Bwana akubariki sana. Wakaenda wakala jogoo. Tangu siku hiyo jamaa anazunguka na Biblia anawika. Mpo? Nataka niwatishe vizuri ili mkiona ukuu wa jina la Yesu mliheshimu. Maana sema Tanzania Yesu nyepesi nyepesi namna hii. Sikiliza, ukijitambua wewe ni nani na ukatambua mamlaka ya jina la Yesu, utakula raha sana. Nilienda kijiji kimoja kinaitwa Pingo, kiko Chalinze. Na ambapo kijiji kinaitwa Pingo. Pingo ni kwa sababu ya pingu, yani vifungo. Pale yani magwiji, waganga wa kienyeji, wachawi, magwiji. Actually mkutano wa eneo lote ile wanafanyaga pale. Siku nimeenda kufanya seminar. Kuna kanisa pale, kuna makanisa kadhaa. Kuna kanisa moja la kiroho, yani kanisa lilikuwa limechoka, ndio nimeitwa hapo. Ukiwa nje unaona watu kuanzia kwenye viuno juu waone, ukamjaelewa. Wamekandika na matope. Kwa hiyo imeshabomoka bomoka huko. Nyumbani kwa mchungaji unaona kitanda. Na hiyo ndio imemfanya huyo mchungaji amesurvive. Otherwise makanisa yaliyobakia pale ni Katoliki, Lutheran na Sabato, kwa sababu hawana ugomvi na wachawi. Haya ya kiroho haya. Yaani mchungaji ukifika pale ukimaliza mwezi una bahati. Kwa siku hiyo nimefika ndo kuna kikao kimeanza jana yake. Nikatuma salamu. Nikaambia najua kuna kikao. Nikaanza kuelezea nyumba huyo mganga mkuu ilivyo, mchawi mkuu whatever. Sijawahi kufika. Nikaambia iko hivi na hivi, iko hivi na hivi na hivi na hivi. Ni sawa, akasema eh. Nikasema naomba muende mkamwambie kuna jamaa anaitwa Huruma Gadi ametoka Dar es Salaam, anaomba umloge na atakuwepo hapa kwa siku 3. Kwa hiyo nikaambia wale wapendwa, sasa ngoja tuone akiniloga. Nimempa ruhusa. Wengine wanasema ndio maana huko hivyo. Okay, tuendelee. Anyway, siku 3 nzima hakuweza kufanya kitu. Na kikao chao na uganga wao kuweza kitu chochote. Kwa sababu gani? Kuna jina lipitalo majina yote. Na hilo jina ni la kwako. Ni sawa? Ama si sawa? Twende Mathayo. Oh, Bwana Yesu asante. Ni sawa? Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, kwani hamjui ni mstari wa ngapi? Yaani ina maana nyinyi hamsomi Biblia? Mathayo 16:13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza Akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Sawa? Zingatia swali lake. Anasemaje? Mwana wa nani? Wa Adam. Ni nani? Mwana wa Adam ni nani? Jamaa wakaanza kufyatuka. Nabii yule, Yeremia, Eliya, Elisha. Watu wasema nataka upako mara mbili juu yangu kama Elisha apata upako mara mbili kutoka kwa nani? Kwa Eliya. Sio, hawataki upako wa Yesu, wanataka wa nani? Jamaa mwingine akaja akasema, mwalimu naomba uniombee. Unataka nini? Nataka upako ulioko juu yako mara mbili uje juu yangu. Nikamwambia hata mimi mwenyewe nataka mara mbili. Kaina shida. Eti chukua hii nimpe. Mimi mwenyewe nahitaji mara mbili hiyo. Utaelewa kesho. 16. Inawezekana kuna wengine mlikuwa mmepanga hivyo nini hapa? Nachukua upako mara mbili juu. Wewe usitumie akili tu. Kama mimi mwenyewe sina mara mbili, wewe utapataje mara mbili? Mimi mwenyewe nataka mara mbili kama ambavyo unataka mara mbili yani. Okay. Kwa hiyo wakajibu walivyojibu. 16. Amini 15, 14. Wakasema wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. 15. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Wewe unanena kuwa Yesu wa Nazareti ni nani? Ni nani kwako? Ni nani kwako? Ni nani kwako? Mpaka utakapoweza kujibu hilo swali utababaika sana. Ni nani kwako? Yesu wa Nazareti ni nani kwako? Si kwa Wayahudi walikuwa wanakubali kwamba ni nabii. Tena wanafunzi wanasema nabii mkuu. Waislamu wanakubali kwamba huyu Yesu wa Nazareti kwamba ni nani? Ni nabii Isa bin Mariam. Wanakubali. Isa maana yake Yesu. Wewe kwako yeye ni nani? Who is he to you?
Mwokozi wa maisha yangu.
Good, mwokozi wa maisha yako. Sasa umejibu kwa sababu ndo kitu ambacho Bwana amekufunulia ama kwa sababu kanisani uliambiwa? Maana hiyo ni shida nyingine nayo. Jibu lake zuri. Zuri kabisa. Ni mwokozi. Mwingine? Yesu wa Nazareti ni nani kwako? Ni Kristo. Maana yake nini? Mwingine anasema ni Mungu. Upako. Maana yake Aleba. Sasa ni maswali ya msingi. Ni nani? Okay. Nimekuuliza ni nani kwako? Mwingine anasema ni Bwana Mwokozi. Kwa Wakristo wengi Yesu sio Bwana wenu. Ulimpokea kama Bwana na Mwokozi, alafu baada ya muda sio Bwana tena, amebakia kuwa Mwokozi. Sasa hivi unafanya vitu unavyotaka wewe mwenyewe. Angekuwa ni Bwana wa maisha yako ungekuwa unamsikiliza. Lakini umsikilizi tena, amebakia kuwa Mwokozi. Unaenda na 50 zako. Naona tabasamu zimepotea ghafla. Haya, tumsikie Petro alivyojibu. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe nani? Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sawa? Kwa hiyo tunasema hivi, Yesu wa wapi?
Wa Nazareti ni nani? Ni Kristo. Ehe. Mwana wa nani? Mwana wa nani? Sio Mungu aliyekufa, si ndio? Ni sawa? Sio Mungu aliyekufa. Ni Mungu aliye nini? Hai. Sawa? Yesu wa Nazareti ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ama nimekosea kuandika? Ni sawa. Sasa wengi mkisikia hivyo wanasema nani asiyejua? Hilo ndio tatizo. Je, unajua hilo kwa sababu umepata ufunuo ama unajua hilo kwa sababu ya mapokeo uliyokuta kwenye kanisa? Maana kama unajua hilo kwa sababu ya mapokeo uliyokuta kwenye kanisa, then haitakusaidia kitu. Lakini kama unajua hilo kwa sababu Roho amekupa ufunuo, then hilo ni jambo jingine. Haleluya. Kwa hiyo Yesu wa Nazareti ni nani kwako? Petro amesema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yuhu. Tutarudi hapa. Ngoja tubustishe kidogo. Ni sawa? Hapa si sawa. Sasa wengine tukiwaambia hivyo, naona kama yani? Angalia Luka 4:40 mpaka 41. Luka 4:40 mpaka 41. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Juu ya nani? Kila mmoja afanya nini? Akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Ni sawa ama si sawa? Kwa hiyo unadhani kwa nini hao pepo walitoka? Walimjua kuwa yeye ni nani? Kristo mwana nani? Ndio maana wakafanya nini? Wangapi wanajua mapepo wana ufunuo kuhusu Yesu kuliko kanisa? Watu hawataki tena. Si ndio? Ama sio hivyo? Maduhu. Ni sawa? Pepo anajua. Wanasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Kwa sababu hiyo wanatoka. Na wengine mkadhania kwamba mapepo wanatoka kwa sababu mmefunga kiasi gani. Sasa mtanikatalia, mtasema Wao nadhani siwaoni, mngekuwa siwaoni mkienda kwenye mapango na milima. Eh? Gidi. Eh.
Unajua kuna muda mwingine unajaribu kutoa, unaona labda jana nilitenda dhambi ndio.
Eh. Eh? Kwa hiyo unajaribu kutoa ngoma na kugomea, unaona jana nilitenda dhambi, kwa hiyo leo ngoma imekataa kutoka.
Jana labda nilipita pita, leo imenisumbua.
Na hapo ndo tatizo lilipo. Kwa hoja ya Maduhu, kwa wale wasiojua, ndugu yetu ametoka. Kwa hiyo tamka sahi ni Maduhu. Maduhu. Kwa hiyo Maduhu anasema saa ingine unajaribu kufukuza pepo inakusumbua, alafu unaona kwamba labda jana kwa kuwa nilipita pita ndio maana ngoma leo imegoma. Sasa tuende taratibu. Hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Maduhu na wengine wote ndio kutoka na hizo hali tunavyofikiria hivyo, Anadhania kwamba ni mamlaka yake ndio inatumika kutoa pepo na wala sio mamlaka ya Yesu. Okay, Yesu Kristo yuko wapi? Unadhani ukijichafua wewe naye anachafuka? Kwa hiyo unadhania jana wakati ukiwa mtakatifu alikuwepo ndani yako, si ndio? Alikuwa na mamlaka, si ndio? Leo kwa kuwa umejichafua, ghafla mamlaka yake nayo imeondoka. Kwa huyu Yesu anayekutegemea wewe, tabia yako, huyu Yesu dhaifu kweli kweli.
Wamemkuzimisha.
Eh?
Kuna watu ambao tumemzimisha Yesu.
Au wewe umemzimisha Yesu? Kaa kibatari vile. Eh? Unapiga Yesu anazimika, piu, yuko wapi? Nuru imeondoka. Come on. Come on. Kwa mapepo walikuwa wanamjua kwamba wewe ni nani? Kristo mwana wa Mungu. Na kwa maana hiyo wote walikuwa wanatoka. Yaani nakuhakikishia kwa ufahamu huo, kwa ufunuo huo, na in fact ningeweza kuambia ndo ufunuo pekee ambao unakupa uhakika wa kuona jina la Yesu likifanya kazi kwa viwango vile vile ambao ilifanya kazi alipokuwa katika damu na nyama, ni huu ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bila huu ufunuo, jina la Yesu haliwezi kufanya kazi katika maisha yako. Unanisikia? Unasema lakini mbona nani asiyejua? Okay. Je, unaamini kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Toa taki, haina shida. Haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine wanasema sasa mwalimu ako ka ufunuo kadogo kadogo, tupe ufunuo likubwa likubwa hivi. Hakuna ufunuo mkubwa kuliko. Hey. Tuko sawa? Wanamjua. Tena turudi kwenye Mathayo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu ya wewe Mungu. Ishara gani hiyo? Unajua watu wanaimbaga tu wimbo eh? Siku moja mimi nilikuwa naimba tu hivyo hivyo. Nimeingia kwenye zone, uwanda wa mlokole, na mimi nimekuwa mlokole mzuri siku hiyo, na mimi mwenye ishara mkuu. Eh? Alafu sikuwa nanyongwa na pepo. Kwa hiyo wakati naimba hivyo akaniambia, unajua unachokiimba? Akasema huyo nilimpa huo wimbo, ishara niliyokuwa naizungumza ni kifo cha Yesu Kristo msalabani. Hakuna Mungu mwingine popote. In fact Mungu ni mmoja tu. Kuna hao wengine wanataja miungu ambayo sio miungu. Hakuna sehemu nyingine ambayo umewahi kusikia miungu ya watu imefia watu wao. Ni Mungu wa kwetu peke yake alitoa uhai wake kwa ajili ya watu wake. Hiyo ndio ishara anayoizungumzia. Kama kwa hiyo next time ukiimba, jua maajabu. Au matakataka mengine yote, nataka damu, nataka damu, nataka damu, nataka mchele, nataka mchele, nataka kishida, sio kishida inaitwa nini? Kaniki. Lakini huyu wa kwetu huyu. Huyu wa kwetu huyu. Kwa maana aliupenda ulimwengu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe Mungu, na mwenye ishara kubwa yako wewe, si kwa majeshi wala.